بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1438, tuendelea na darsa ya risala Talkhsw Sifat Salaat an-Nabi sallallahu alayhi wasallam لعلامة الألباني رحمه الله تعالى. Leo baada ya kumaliza katika darsa iliyopita yale yanayofungamana na istiqbalu al-qibla au istiqbalu al-Kaaba, moja kwa moja tuingia katika al-qiyam. Qala rahimahullah: ويجب عليه أن يصلي قائما وهو ركن. Ni wajib kwa mwenye kusali aswali kwa kusimama, na hii ni nguzo katika nguzo za swala. Illa ala, isipokuwa kwa hao wafuatao: المصلي صلاة الخوف والقتال الشديد, anayeswali salat al-khawf na vita vikiwa vimechacha katika jihad fi sabilillah, fayajuzu lahu an yusalli rakiban, yajuzu aswali akiwa amepanda juu ya kipando hata swala ya faradhi. Na hapa tuzungumzia wale mustathnau, istithna ya wale ambao yajuzu kwa wao kuswali swala ya faradhi kwa kukaa. والمريض العاجز عن القيام فيصلي جالسا إن استطاع وإلا فعلى جنب. Na mgonjwa ambaye ameshindwa kusimama, huyu ataswali akiwa amekaa, akiweza kukaa, wa illa fa'ala jamb, sivyo ataswali akiwa amelala ubavuni mwake. Walmutanaffil falahu an yusalli rakiban au qa'idan in sha'a. Ama mwenye kuswali swala ya sunna ana ruhusa, aweza kuswali juu ya kipando chake kama tulivyozungumzia huko nyuma. Kadhalika aweza kuswali kwa kukaa bila sababu yoyote. Ampendelea kuswali kwa kukaa, aweza kuswali kwa kukaa swala ya sunna. Wayarkaa wayasjuda imaan birasihi. Ama kurukuu na kusujudu ikiwa yuko juu ya kipando ataishiria kwa kichwa chake. Wakadhalika almarid, kadhalika mtu mgonjwa amepewa ruhusa ya kuswali kwa kukaa. Wayaj'ala sujudahu akhfadha min ruku'ihi, na sujudi yake atainama kidogo zaidi kuliko rukuu yake. Haya ndio tutayazungumzia leo biidhnillah ta'ala, ikiwa Allah atatuwezesha kuyamaliza. Wala haula wala quwwata illa billah. Alqiyamu fi salati alfardhi ruknun la budda minhu, kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo katika nguzo za swala. Hapana budi isipokuwa ni lazima aneswali asimame. Wala yajuzu li ahadin an yusalli qa'idan illa 'inda 'ajzihi 'anil qiyam, na haijuzu kwa yoyote yule kuswali akiwa amekaa katika swala ya faradhi isipokuwa anayeshindwa kusimama. Au fi hali kauni alqiyam yashuqu alayhi mashaqqatan shadida, au ikiwa kusimama kwake ni uzito mno, apata mashaka sana katika kusimama. Au kana bihi maradhun yakhafu ziyadatahu law salla qa'iman, Au ana maradhi aogopea kuzidi kwake, aogopea yale maradhi yasije yakazidi, lau kama ataswali kwa kusimama. Bimaana akiswali kwa kusimama yale maradhi yatamzidia. Kwa hiyo bora aswali katika hali kama hii akiwa amekaa. Na hili swala la nguzo hii ya kusimama, wengi katika watu hufanya makosa, wengi sana. Utamkuta anayekuja kwa miguu yake akitembea mpaka msikitini, akifika aweka kiti wakae waswali swala ya faradhi. Ulitoka wapi hapo ulipo? Ulibebwa mpaka ukaletwa hapo. Atoka atokako akiwa atembea, aingia mpaka msikitini, aenda kwenye safu, aweka kiti, wakaa hapo hapo, kisha Allahu Akbar, ndio anaanza kuswali. Wakati ambapo pengine kusujudu ndio hawezi ama kurukuu ndio hawezi. Angeliweka kile kiti sehemu ya kusimama, akafanya nini? Akiwa yuweza kusimama asimame, na ile sehemu ambayo itamshinda kusimama ndio masala mengine. Lakini kuanzia takbiratul ihram akianza tu, aanza akiwa mfano nini, amekaa chini. Sasa wacha tulizungumze ili swala kidogo kwa kirefu, ili ambaye ana matatizo nalo iwe yale matatizo yatamuondokea biidhnillah. Kwa hiyo tumetaja hapa kuwa kusimama katika swala ni faradhi au ni rukn katika swala ya faradhi, ni rukn katika arkanu sala. Haiwezekani mtu kuswali bila ya kusimama na ana uwezo wa kusimama katika swala gani ya faradhi. Fayadkhulu fima dhakarna almuq'ad alladhi la yastati'u alqiyam mutlaqan, aingia hapa katika tuliyotaja yule ambaye hawezi tena kutembea, pengine ni mkongwe hawezi tena kutembea, aingia katika wale ambao wamepewa ruhusa ya kuswali wakiwa wamekaa. Wakabiru sin alladhi yashuqu alayhi alqiyam, kuna wale ambao ni muq'ad, mtu ameketishwa pengine na maradhi ama na umri, na kuna wengine ni wazee hawezi tena kusimama, ama akisimama ni uzito kwake. Walmaridhu alladhi yadhurruhu alqiyam biziyadati almaradhi au ta'akhur alshifa, na mgonjwa ambaye hudhurika na kusimama, imma yale maradhi yatazidi au yatachelewa kupona akisimama sana. Kwa hivyo katika hali kama hii hao wote wameruhusiwa kisheria kuswali kwa kukaa. Wal aslu fi dhalika ma rawahu al-Bukhari. Asl katika swala hili ni hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala, Imran ibn Husayn asema kanat bi bawasir, nilikuwa na ugonjwa wa bawasir. Kiswahili wasema bawasili kwa lam, sio? Bawasir ni maradhi ambayo yakimpata mtu kuna uzito kiasi fulani kwa yeye kufanya nini? Kusimama, haswa akiwa yamemzidia hawezi kusimama, yana maumivu, na sallallahu afina wa iyyakum, yana maumivu ya ajabu. Huyu sahaba alishikwa na haya maradhi. Qala fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu kuhusu swala yangu ni swali vipi na mimi na maradhi. Faqala sallallahu alayhi wasallam salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'idan fa in lam tastati' fa'ala janb. Mtume sallallahu akamwambia swali kwa kusimama, ikiwa umeshindwa kusimama basi swali ukiwa umekaa, ikiwa umeshindwa basi swali kwa ubavu, lala swali. Almuhim swala haianguki hata kwa yule mgonjwa ambaye hawezi kukaa, pia swala kwake haianguki, hakupewa udhuru. Na lau kama ingelikuwa swala mtu apewa udhuru, angepewa udhuru aliyokuwa vitani, yuwapigana na adui kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, lakini bado aambiwa farijalan au rukbana, hata kwa kutembea utaswali, ama juu ya kipando chako utaswali, waishiria tu kwa kichwa peke yake, lakini swala haianguki. Almuhim, Shahid hapa ni kwa Mtume sallama amemwambia ukishindwa kusimama swali kwa kukaa, ukishindwa kwa kukaa swali kwa kujilaza ubavuni. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Ibn Qudama rahimahullah ta'ala sema qala wal marid idha kana alqiyam yazidu fi maradhihi salla qa'idan, mgonjwa ikiwa kusimama kwake kutamzidishia maradhi basi taswali kwa kukaa. Qala ajma'a ahlu alilmi ala anna man la yutiqu alqiyam lahu an yusalli jalisan, kwa ijma'i ya wanawavyuoni, kwa yule ambaye hawezi kusimama ataswali kwa kukaa. Hapa tuzungumzia swala gani? Ya faradhi. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمران بن حصين صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب، كما تلفيسومه حديثي قبل كدوغ. رواه البخاري وابو داود والنسائي وزاد فإن لم تستطع فمستلقيا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. كنا زيادة الإمام النسائي amepokea kwa ikiwa huwezi kulala kwa ubavu kuswali, basi hata kwa kulala waita kulala chali, sio kulala chali hivi kwa kuangalia juu pia uswali katika hali kama hii. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamkalifishi isipokuwa kwa kadri ya vile anavyoweza. Qala rahimahullah, endelea kusema Ibn Qudama rahmatullah alayhi, warawa Anas qala saqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an farasin fakhudisha au juhisha shiqquhu al-ayman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka kutoka katika farasi akaumia upande wake wa kulia, akaumia. Fadakhalna alayhi na'uduhu, tukaingia kwake kumtembelea na kumjulia hali. Fahadharat as-salatu, sala ikafikia wakati wake. Fasalla qa'idan, akaswali akiwa amekaa. Wasallaina khalfahu qu'udan, na sisi tukaswali nyuma yake tukiwa tumekaa. Na hii ni hadithi ametaja hapa, lakini masala ya imam na maamuma si mahala pake hapa. Zungumza kuwa maamuma imamu akiwa ameswali amekaa na wao pia wakaa nyuma yake, hayo tutakuja kuzungumzia mahala pake, hapa si mahala pake. Tayib, nimesoma kwa sababu hadithi ametaja Ibn Qudama na shahid fahabat salafa qa'idan, kuwa Mtume salama aliswali akiwa amekaa kwa kuwa alikuwa ameumia. Wa in amkanahu alqiyam, pamoja na kuwa aweza kusimama pengine, illa annahu yakhsha ziyadatu maradhihi bihi, yuweza kusimama kwa mfano mtu, lakini aogopea maradhi yake yatazidi yakisimama, au thabatu aburihi, au akachelea kuwa yatachelewa maradhi yake kupona akisimama, au yashuqu alayhi mashaqqatan shadida, au ikawa ni uzito sana kwake kule kusimama, falahu an yusalli qa'idan, yajuzu kwake kuswali kwa kukaa. Aendelea kusema Ibn Qudama, nahu hadha qala Malik wa Ishaq, ndio kauli ya Malik na Ishaq mpaka mwisho wa maneno yake. Kisha akasema walana qaulu Allah ta'ala, na hapa tuna dalili sisi kauli yake Allah, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hajawafanyia uzito katika dini yenu, hajawekea uzito katika dini yenu. Qala wa taklifu alqiyam fi hadhihi alhal haraj, na mtu kujikalifisha kusimama katika hali hizi tulizozitaja ni kujitia uzito na ihraj. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى جالسا لما جحش شقه الأيمن، والظاهر أنه لم يكن يعجز عن القيام بالكلية، لكن لما كان شق عليه القيام سقط عنه، فكذلك تسقط عن غيره. Na Mtume صلى الله عليه وسلم sio kuwa eti alikuwa hawezi kabisa kusimama, la, ilikuwa ni uzito kwake yeye kusimama. Lau kama angelisimama kupata uzito na mashaka, akaswali kwa kukaa. Ikiwa imeanguka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم kuswali kwa kusimama akakaa chini, basi kwa umma wake pia Sababu sisi tumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahkam kama hizi. Qala wa in qadara ala alqiyami, ikiwa aweza kusimama, bi an yattakia ala asa, kwa kutegemea bakora kwa mfano, yani bimaana akisimama na bakora hapati tabu, yaweza kusimama. Au yastanida ila haitin, au akategemea ukuta kwa mfano, akisimama karibu na ukuta yuwaweza kuswali kwa kusimama. Au ya'tamida ala ahadi janibaihi, au akiegemea katika ubavu wake mmoja, akawa yuwaswali kwa kusimama lakini kwa kuegemea ubavu mmoja, iwaweza kusimama bila kupata tatizo, lazima huu itamlazimu asimame katika hali kama hii. Muona ili jambo wengi katika watu wafahamu. Mtu aweza kuwa yuswali kwenye kiti wakati ambapo akishika bakora iweza kufanya nini? Kusimama bila mashaka yote. Kwa hivyo achukue bakora yake asimame nayo, asimame katika sehemu ya kusimama. Ikiwa yaweza kusujudu na kurukuu aendelee hivyo hivyo. Ikiwezi sasa kile kiti kitamsaidia nini? Akifika time ya kurukuu aweze kukaa sujudu kadhalika. Lianna katika ana uwezo kama ambavyo aweza kushika hivi vitu kawaida, yeye kwa sababu ya kwake ikiwa ni kushika bakora itakuwa kwa kuegemea ubavu wake au kwa kukaa karibu na ukuta wa hakadha. Hani maneno ya Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika al-Mughni. وقال النووي رحمه الله، النووي رحمة الله عليه كسيما: فالقيام في الفرائض فرض بالإجماع. أن الإمام النووي شافعي أسمى كسماما katika swala za faradhi ni faradhi, ni nguzo, bil ijma', kwa ijma' ya wanavyuoni. La tasihhu as-salatu min al-qadir alayhi illa bihi, haisihi swala kwa yule anayeweza kusimama katika swala ya faradhi isipokuwa kwa kusimama, bimaana asiposimama swala yake haisihi. Hatta qala ashabuna, yani Shafi'iyya, wakasema ashabuna si masahaba wetu. Kuna mmoja alifanya tarjama ya ajabu akasema qala ashabuna, wakasema masahaba wetu. Si masahaba wetu. Allah, hivi vituko. Jamaa afanya tarjama kwenye hizi WhatsApp hizi message. Tena mmoja shekhe azungumza kwenye maridio hapa kwenu, hapa hapa kwenu azungumza kwenye maridio, kisha mwisho andika jina lake, yani hata mimi nitaona haya. Qala ashabuna, wakasema masahaba wetu. Masahaba Imam Nawawi ana masahaba, ama Ibn Rajab ana masahaba? La, ashabuna akusudia wenzake katika madhehebu. Hii ndio lugha wanaoitumia An-Nawawi na wengineo katika wakisema al-ashab, wakusudia wenzetu katika nini? Madhehebu hii, yani akusudia madhhabi ya nani? Ya Shafi'iyya An-Nawawi. Qala hatta qala ashabuna, law qala muslimun, law kama muislamu atasema ana astahillu alqu'uda fi alfaridati bila udhrin, mimi nahalalisha mtu kukaa katika swala ya faradhi bila ya udhur, nahalalisha. Au qala alqiyamu fi alfaridati laysa bifardhin, au akasema kusimama katika swala ya faradhi si faradhi, atakaye simame atakaye akae. Annao yasema wenzake katika Shafi'i wasema nini? Kafara, anayesema hivyo atakufuru na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Illa an yakuna qarib ahd biislami, isipokuwa akiwa labda ameanza kusilimu hajui, lakini akiwa yajua, bimaana ni jambo ambalo lina ijmaa, haina shaka ndani yake. Yoyote anayelipinga jambo hili akasema kuwa ni halali mtu kukaa katika swala ya faradhi bila ya udhuru, anao yasema wenzetu wasema kuwa huyu atakufuru, kwa sababu si jambo la mchezo. Wallahu musta'an. Na haikuwa hii isipokuwa ni kwa sababu ya kutilia mkazo suala hili la qiyam katika swala kuwa ni nguzo katika nguzo za swala. Mpaka hapa mmenifahamu, si ndio? Mmenifahamu? طيب, hapa kuna maelezo ya Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Sharh al-Mumti' na mmeanukuu karibu kurasa 3 ndefu, lakini amefanya talkhis ya mambo mengi ambayo sisi tunayahitaji hapa. Yani hayo yote tuliyozungumza tutayazungumza kwa kifupi na haraka haraka, sababu hapa yaweza kuja maswali. Je, akikaa atakaa vipi ikiwa atakaa chini?
Je, kukaa vipi ndio sunna? Je, kadha, je kadha. Je, mashaka gani ambayo yakubalika sasa mtu kukaa, yani awe apata mashaka kiasi gani? Hayo yote Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ameeleza masail moja baada ya jingine katika Sharh al-Mumti', na biidhnillah ta'ala hayo tutakuja kuyazungumzia katika darasa itakayokuja. Pia tutamalizia na kuzungumzia wanawavyuoni walionukuu ijmaa katika swala la uwajibu na ufaradhi na unguzo wa kuswali swala ya faradhi kwa kusimama wima biidhnillah ta'ala. Hayo tutakuja kuyazungumzia idha ahyana Allah katika darasa kesho. Mpaka hapa, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.